Ni Mizozo Duniani Daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Walitamka wenyewe, walikiri kwa moyo, wakatamka kwa ulimi kwamba sisi tunaenda kule Lebanoni na tunapeleka askari. Askari hao si wa kawaida, hao wote ni makomando. Wakawapa sifa kede kede, wakasema ni makomando, kikosi cha ardhini sasa kinaenda kufunga kazi. Wakajipanga, wakaenda kwenye mpaka Israeli na Lebanoni, wanataka kuingia deep inside Lebanon. Panachimbika pale, panawaka moto pale. Kwa mara nyingine tena, kwa moyo wao wanatamka wazi na wanakiri kwamba komando wao kaangamizwa. Wanapokiri wao, jua kwamba kuna jambo. Wanapokiri wao, jua kwamba maji yamezidi unga. Wanajitahidi kuficha, lakini wanashindwa. Ni kina nani hao? Ni IDF, Israel Defense Force. Linasema kwamba komando wangu mmoja mwingine amefyekwa fyekwa, akaangamizwa angamizwa, akanyukwa nyukwa pale kwenye mpaka wa Lebanon pale, amepotezwa kabisa, ameaga dunia, amelestishwa in peace. Jeshi la Israeli limesema kwamba mwanajeshi mmoja komando ameuawa katika mapigano kwenye mpaka wa Lebanoni na Israeli, huku wanajeshi wengine wawili wakijeruhiwa vibaya sana. Wamesema wao, sio maneno yangu, wametamka wenyewe kwa moyo wao, wakakiri kwa ulimi wakatamka, komando kaangamizwa kwenye mpaka wa Lebanoni. Ni kwamba bado wako tu kwenye mpaka hawa, bado wanapambania kwenye mpaka kule ndani ni pamoto kule. Kule ndani panachimbika. Kama sio ndege zao za kivita pangekuwa pamepasuka. Kama sio ndege zao za kivita pangekuwa paeleweki. Jeshi la Israeli lilianza uvamizi wake wa ardhini dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanoni Jumatatu iliyopita. Mapigano ya mara kwa mara ya kuvuka mpaka tangu wakati huo yanaripotiwa. Walichokifanya hao Wazayuni kutaka kuiangamiza kabisa Hezbollah ni mipango ya zaidi ya miaka 15. Walianza kwa vilipuzi wakawachanganya, walianza kwa vilipuzi wakalipua simu, wakalipua TV, wakalipua computers, vinaripuka tu. Wale Hezbollah wakajichanganya, ndipo walipoanza kuangamizwa maskini. Viongozi wengi sana wameangamizwa maskini. Hawaangamizwi hivi hivi maskini. Kuna usaliti unaendelea kule. Hauwezi ukaniambia kwamba Wazayuni wanajua kila mtu yuko wapi, mpaka mimi hapa wananiona, wananisikia. Hapana, hilo jambo mimi hata kama ni satellite bado mimi nalipinga. Kuna wasaliti ndani ya Lebanon, kuna wasaliti wanaowasaliti wenzao, kuna wasaliti. Ilikuwaje bwana? Kamanda ametoka Irani, jenerali wa Kiirani amesafiri kutoka Irani akaelekea nchini Lebanoni kwenda kukutana na Nasrallah. Wanapokutana tu eti ndo Israeli inafika na kushambulia. Inaingia akilini kweli? Kwa nini wasimue mapema? Inaingia akilini kweli? Na Irani nako kuna mambo, na Irani nako panachimbika, na Irani nako inabidi watafute chambo kule. Mpaka juzi juzi napokea taarifa hapa kwamba hata yule mtu aliyetegemewa kuchukua nafasi ya Nasrallah naye ameangamizwa. What is this? Wanajuaje? What is this? Ni satellite za Kimarekani? Ni satellite za NATO? What is this? Kama ni hivyo, kwa nini walishindwa kuwapata viongozi wa Hamasi kule Gaza ndani ya mwaka mzima? Wamewatafuta mpanda mwaka mzima, wamehangaika mpaka wanakuja kuwapata, wametoa jasho. Walishindwa nini kuwaangamiza mara moja? Kule Hamas kule hakuna wasaliti, kule Gaza kule kuna wapambanaji kweli, Lebanoni kuna wasaliti, Irani kuna vyambo. Huo ndio ukweli.
Kinachonichekesha hapa ni kwamba wanajidai wameishambulia Hamasi kule Gaza, lakini taarifa inayonifikia hapa inaweka wazi wazi, inatamka kwamba yes, makombora manne yamerushwa kutoka Gaza kuelekea Israeli. Makombora manne, eti matatu yamenaswa, moja likaibonda Israeli. Makombora hayo yamerushwa kutoka Gaza. Sasa nataka unambie kule Gaza walienda kufanya nini? Sasa nataka unambie kilichowapeleka kule Gaza, walifanikiwa hawajafanikiwa? Sasa nataka unambie. Eti makombora matatu kati ya hayo yalinaswa na jeshi la anga la Wazayuni, huku moja likitua. Wanachekesha kweli, wanasikitisha, wanachekesha kweli, wanafurahisha. Kuna watu wamezaliwa na hawaogopi kifo. Kuna watu wanajua muda wowote watakufa. Hao ndo Hamas, hao ndo Hizbullah. Kituko kingine wanakiri wazi wazi, kituko kingine wanatamka wazi wazi, wanasema kwamba mateka mwingine ameuawa, kauawa na Waisraeli wenyewe, kauawa na Wazayuni wenyewe. Eti wako wanashambulia kule ukanda mzima wa Gaza, wanashambulia eti wanatimiza mwaka mmoja wa vita. Kwa hiyo huo mwaka wanasherehekea kwa kushambulia, kwa kurusha mabomu, kwa kurusha makombora, kwa kurusha ndege zisizokuwa na rubani. Mindege imepaa juu ya Gaza inarusha vitu tu. Katika kurusha rusha makombora hayo, katika kurusha rusha mabomu hayo, wamemuua mwenzao. Utasema nini wewe? Wanatoa taarifa, wanasema Hamas iliteka watu 251. Wanatoa taarifa bila aibu, wanasema 117 wameachiliwa kutokana na diplomasia ya kimazungumzo. Wanathibitisha kwamba 37 wamefariki, tumewaua sisi wenyewe, na wanakiri wazi wazi kwamba 97 hawajulikani waliko, wanafanya nini. Na sasa wameanza kukiona cha moto pale kwenye mpaka wa Lebanon. Makomando, eti makomando wanaangamizwa hata hawajaingia ndani ya Lebanon. Tuonge ukweli, kama si usaliti hawa watu wangekoma ubishi. Tuonge ukweli. Siwezi kusema kwamba ni Mossad, kwani Mossad hawatambuliki. Siwezi kusema kwamba ni Mossad. Mossad gani huyo? Anajua kila mtu yuko wapi kwa muda gani. Kwa nini wasubiri mpaka wakutano wa Irani? Ninachosema ni kwamba kule Irani kuna vyombo, hivyo vyombo vimetega chambo. Irani wanatakiwa watafute hivyo vyombo waviangamize. Wanaendelea kusema kwamba yes, IDF linasema kwamba limefanya mashambulizi mazito sana dhidi ya Hamasi. Hayo mashambulizi nimeshayagusia na yako yanaendelea yanavyosemekana. Wanasherehekea mwaka wa vita kwa kufanya mashambulizi ya mabomu na makombora. Kweli mzayuni ni mzayuni. Nini kitatokea? Wanadhani kwamba mambo yataishia hapa. Nini kitatokea? Wanadhani kwamba huu ndio mwisho. Au walioangamizwa wamezaliwa wengine, au walioangamizwa wameacha watoto, au walioangamizwa wameacha wajukuu, au walioangamizwa wameacha ndugu zao ambao ndo sasa wanaenda kuvaa viatu vyao. Kitakachotokea kesho, Wazayuni watasimulia kitakachotokea kesho, dunia itashuhudia kitakachotokea kesho. Ameshasema Khamenei, Wazayuni, ile nchi ya Uzayuni imeteketezwa tena sasa hivi, haitokuwepo duniani. Muda wa kuangamizwa kwa ile nchi umefika. Ni Khamenei, Ayatollah Khamenei, kiongozi wa Irani, kabainisha wazi wazi. Tuende na maneno yake, tuishie hapo.